Na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imefanya msako katika makazi ya maafisa wawili wakuu wa halmashauri ya usimamizi wa barabara za mashinani KeRRA, ambao ni miongoni mwa maafisa wa halmashauri hiyo wanaotafutwa kutokana na sakata za ujenzi wa barabara za KeRRA zinazohusisha mamilioni ya pesa.
Mhasibu wa eneo la KeRRA katika kaunti ya Lamu Joel Mutambu Kilonzi na mkurugenzi wa eneo la KeRRA kaunti ya Kirinyaga mhandisi Joseph Murage Kimata wanadai kufaidika na shilingi milioni 15 kutoka kampuni ambazo walizipa kandarasi za ujenzi na ukarabati wa barabara kupitia ofisi zao.
Alhamisi tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2024, maafisa kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi walifanya msako katika makazi ya mhasibu wa KeRRA katika kaunti ya Lamu Joel Mutambu Kilonzi, wiki moja baada ya kufanya msako sawia katika makazi ya mwenzake wa kaunti ya Kirinyaga mhandisi Joseph Murage Kimata, ambaye awali alihudumu katika kaunti ya Kiambu. Alikuwa na msaidizi wake ofisini kwa jina Mumbi Njogu, aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni nne ambazo zilipokea zaidi ya shilingi milioni 311 kutoka KeRRA kati ya miaka 2016 na 2023. Kampuni moja kwa jina Lepka Enterprises Limited baadaye ililipa East Africa Cables shilingi milioni 6 kwa vifaa vilivyotumiwa katika ujenzi wa mali huko Thindigwa inayomilikiwa na mhandisi Kimata. Joel Mutambu Kilonzi awali alikuwa mhasibu katika ofisi za maeneo ya Homa Bay, Marsabit, Kwale na Turkana. Alipokuwa akihudumu Turkana, aliwezesha utoaji wa kandarasi za thamani ya zaidi ya shilingi milioni 216.9 kwa kampuni nne, ambapo baadaye alipokea faida shilingi milioni 9 kutoka kwa wamiliki wa kampuni hizo. Alipokea shilingi milioni 3.3 kutoka kwa Edward Kituva, shilingi milioni 3.47 kutoka kwa Felistas Ndunge ambaye ni mke wake, huku shilingi milioni 2.3 zikilipwa na kampuni ya Felia na kampuni ya MS Joakin kwa vifaa mbalimbali ya ujenzi wa hoteli ya Kilonzi ya Mutumo Highway Cottage. Tume ya EACC imependekeza kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma amshtaki kwa utumiaji mbaya wa mamlaka na ufujaji wa pesa za umma zinazojumuisha shilingi milioni 108.5. Kilonzi anadaiwa kumiliki mali kadhaa kaunti za Nairobi na Kitui. Kasichana Masha, Dira ya Magwiji.